Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza mtu mzima Diamond Platinumz wakati anafanya interview pale BBC Swahili, anazungumzia London pale Uingereza akiwa anapiga story na Salim Kikeke. So Diamond Platinumz bwana amemzungumzia Harmonize na amegusia issue ambayo imekuwa inaendelea, ambapo watu wengi sana wamekuwa wana misinterpret hii situation ambayo inaendelea kati yake yeye na Harmonize KONDE Boy. So Diamond bwana amedai kwamba kwa upande wake yeye haoni sababu ya wasanii kwamba wakitoka katika lebo yake kuwepo na vita kati yao, baina yao na yeye. Ameona kwamba mtu akitoka basi atoke kistaarabu tu, yani peacefully, hakuna sababu ya kuwepo na ugomvi au vita au kitu chochote kile kibaya kati yao, yani mambo yaendelee, kila mtu afanye vitu vyake na wasapotiane, lengo ni kwamba mziki uende mbele. Na pia vile vile Diamond Platinumz akagusia mfano kutoka Nigeria, akadai kwamba tuwe tofauti na sisi pia tusiwe hivi tulivyo, yani kwamba tusiwe Watanzania. Diamond amedai kwamba Watanzania wanapenda sana kushindanisha wasanii, yani kushindanisha wasanii wao wa ndani. Yani nani ni bora, nani amemfunika mwenzie, huyu na huyu, nani ni mkali zaidi ya huyu na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho Diamond mwenyewe amesema kwamba sio kitu kizuri kabisa. Kwa mujibu wake yeye mwenyewe Diamond Platinumz akadai kwamba hii issue haijakaa sawa, kwa sababu ukiangalia wasanii, ukiangalia nje ya nchi ya Tanzania unakuta wasanii wanafanya vitu peacefully, kama vile Nigeria. Ukienda pale Nigeria ukiuliza kwamba msanii namba moja ni nani, unakuta kwamba hakuna jibu, unaweza usipate jibu. Hicho ni kitu ambacho amegusa Diamond Platinumz. Na pia vile vile akarudi katika pointi kwamba kuna msanii atatoka hivi karibuni. Ukiachana na Harmonize baada ya kujitoa, kuna msanii mwingine atatoka hivi karibuni na atatoka kwa amani. Hapo watu wakawa wamesha note kwamba ni RayVanny.
Au nimefanikiwa kwa sababu ya Diamond. Na sio tu Harmonize, pengine kesho kutakuwa kuna msanii mwingine atatoka kutoka Wasafi
Ya hayo yote ameyazungumza Diamond Platinumz kwamba sio tu Harmonize ambaye amefanikiwa kwa sababu ya Diamond, lakini pia kuna wasanii wengine ambao watatoka. Na pia vile vile akagusa pia akazungumzia mchango wake yeye katika game ya Bongo Flava kwamba ametoa vipaji na vipaji vimetengeneza vipaji, kama vile amemtoa Harmonize na Harmonize ametoa vipaji vingine kama vile wakina Angela na Ibra katika mziki, ambapo akasema kwamba ni kama wajukuu zake. So akasema kwamba Watanzania waache hiyo tendency ya kushindanisha wasanii wao wa ndani na kutafuta nani
atatoa na watu wengine tena, watu kama wakina Zuchu sasa tumewatoa ambao wanafanya vizuri inshallah.
Diamond akaja akazungumzia pia issue hiyo ya Zuchu, lakini pia akagusia kwamba kuna vipaji vingine na kuna vitu vingine kibao ambavyo Watanzania wanatakiwa kufanya kama vile kushindanisha watu kwamba nani ni mkali.
Nani ni bora kuliko fulani kwenye nchi? Sio nani namba moja? Ukiangalia Nigeria, ukisema msanii namba moja nani Nigeria, wewe usimpate.
Ya, hiyo pia ni pointi ambayo ameizungumza Diamond Platinumz kwamba tuwe tofauti kidogo, tuwe kama wenzetu wa Nigeria ambao wamepiga hatua kidogo katika game yao ya mziki, kwamba ukiingia pale Nigeria bwana, kiukweli huwezi ukiuliza kwamba nani ni msanii namba moja hapo, unaweza usimpate kwa sababu wote wanafanya vizuri, hakuna ushindani, hakuna kumshusha huyu ili huyu apande, hivyo vitu havipo, hivyo vitu havipo. Yvonne Kabera amesema kwamba bwana, umeanza wewe. Bwana huyu anaitwa Yvonne Kabera, mwanamama huyu amesema kwamba haya mambo ya ushindani, haya mambo ya kuleta chuki, kushindanisha wasanii, kushusha watu, kusema watu vibaya na vitu vingine vyote ambavyo amevizungumza Diamond hapo amevianza yeye mwenyewe. Huyo ni Yvonne Kabera amekuja amecomment hivyo kwamba yeye mwenyewe amevianza hivyo vitu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Amina Suleiman 44_ amesema kwamba kama Mondi kaongea kwa BBC, hii ni ukweli, hana kinyongo na mtu. Sasa wale machawa wakubwa tu tupatieni dawa ya kunguni tuwamalize kabisa ili wasiongeze madai.
Au nimefanikiwa.
So hicho ndo kitu ambacho pia watu wamesema kwamba hii comment ya pili hapa inaonyesha kwamba kwa mujibu wa vitu ambavyo Diamond amevizungumza katika media kubwa kama hii hapa ya British Broadcasting Company BBC, ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba ni kweli kwamba Diamond kwa sasa hivi bwana hataki tena kushindana. Lakini kuna watu pia huko mtaani wanasema kwamba haya yote yanatokana na kwamba Diamond anataka kuwa kama Godfather fulani hivi, hata anakwepa, yani anamkwepa Harmonize.
Kwa namna moja au nyingine, yani Diamond anamkwepa Harmonize kwa sababu ukiangalia vizuri hii issue unakuja kuona kwamba Diamond yeye hataki kushindana na Harmonize kwa sababu anafahamu kabisa kwamba Harmonize sasa hivi amekuwa na fan base kubwa na kuna possibility kwa namna moja au nyingine Harmonize akamfunika Diamond, kitu ambacho kitamshushia heshima. Yani iwapo kama Diamond akiingia katika akiwa aki respond katika swala zima la mashindano na Harmonize, kuna sehemu ambapo Harmonize atamfunika Diamond, kitu ambacho kitamfanya Diamond aonekane ameshuka na ni mdogo kwa Harmonize. Na ndio maana tunaona hata katika swala zima la tuzo tumeona kwamba Diamond yeye amejitoa katika tuzo, kwa sababu kama kwenye tuzo, iwapo kama Diamond angekuwepo, basi katika tuzo ya msanii bora akichukua Harmonize, basi obviously hapo mpaka hapo inakuwa kama vile Harmonize tayari ameshapindua meza kwa kuchukua tuzo hizo. Hivyo ndivyo hali inavyokuwaga. Kama mnakumbuka vizuri ni kwamba kulikuwa kuna issue kama hii kwa upande wa R&B, katika upande wa genre ya mziki wa R&B hapa Bongo. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Jux alimpindua Ben Pol. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba katika zile tuzo za awali za KTMA zilikuwa na heshima yake, na mara tu baada ya kategori ya mwanamuziki wa R&B bora, nakumbuka kwamba hapo awali alikuwepo ni Ramadi, lakini Ramadi alivyoenda nchi za nje kuishi akawa kidogo kama vile mziki ameuweka pembeni kwa namna moja au nyingine. Kama mjui Ramadi ni yule jamaa ambaye aliimbaga wimbo wa tunalumbana kila siku kisa bila kumjua mbaya wetu nani, wimbo ambao aliimba na Lady Jaydee. So Ramadi ndo alikuwa msanii bora wa R&B hapa Bongo, lakini baadaye akaja Ben Pol. Ben Pol alifanya poa sana kwa miaka kama mitatu mfululizo, lakini kuna tuzo ambayo ya R&B, tuzo kama mbili hivi au tatu alizichukuaga Ben Pol za msanii bora wa R&B, lakini kuna tuzo moja bwana akajaga akachukua Jux. Hapo ndipo meza ikawa imeshapinduliwa. Japokuwa Ben Pol amefanya vitu vingi sana, ameachia hit song nyingi sana za R&B, lakini kitendo tu cha Jux kubeba tuzo ya msanii bora wa R&B, tayari Jux akawa anachukuliwa kama msanii bora zaidi wa upande huo kwa hapa Tanzania, na Ben Pol thamani yake ikashuka kidogo, ili drop kidogo tokea hiyo situation ilivyotokea. So the same thing applies, ni kwamba iwapo kama Diamond Platinumz angekuwepo katika ushindani wa tuzo hapa Bongo, basi obviously iwapo kama Harmonize angechukua tuzo ambayo ni kubwa au angechukua tuzo nyingi au angechukua tuzo kubwa kuliko Diamond, basi mpaka hapo tayari meza ingeshakuwa imepinduliwa, despite of kila kitu ambacho Diamond amekuwa amekitengeneza, mchango wa Diamond, mapinduzi ambayo ameyafanya katika game na hata kumtoa Harmonize, basi tu kwa hicho kitendo obviously ingeonyesha tayari Harmonize ni msanii namba moja hapa Bongo, kitu ambacho Diamond alikuwa hakitaki, na ndio maana mpaka hii leo hataki kabisa kuingia katika ushindani na wasanii wengine hapa Bongo kwa sababu hiyo, yani kutunza heshima yake. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.